Ya maombi.
That is why God desires you to cast away even the works of the flesh committed in your thoughts and heart. He allows trials and tribulations in your life to help you remove even the sins of the flesh.
Na hiyo ndio maana Mungu kwa moyo wake anatamani sana ya kwamba wewe utupilie mbali hata zile dhambi za moyo na za mawazo, hata si kama za matendo, uzitupilie mbali kabisa, uziondoe ndani ya moyo wako na mawazo yako. Najua nataka hivyo, ndio maana wakati mwingine nakuruhusu upitie majaribio na shida na dhiki za maisha, ndio zikusaidie uondoe hata dhambi za mwili, za mawazo na moyo.
God does not want you to simply stop at receiving salvation. He honestly desires that you receive blessings and answers to your prayers as well.
Mungu ndiyo anataka upokee wokovu, lakini hataki iwe ni wokovu peke yake, utosheke na wokovu peke yake. Zaidi ya hiyo, kwa moyo wa dhati anatamani ya kwamba upokee pia baraka na majibu ya maombi yako pia.
Our Manmin Church, unlike other churches, does not settle for believers barely receiving salvation and in entering paradise, the lowest place in heaven. Instead, we teach and guide you to receive blessings and answers during your life on earth and to strive for the best heavenly dwelling like New Jerusalem.
Kanisa letu la Manmin ni tofauti na makanisa mengine yote, ni kwa sababu kanisa letu hatutosheki tu na waumini kuokoka na kuingia paradiso peke yake. Hiyo haitoshi, kwa sababu tunajua paradiso ndio sehemu ya chini sana, duni kabisa katika ufalme wa mbinguni. Badala yake tunafunza na tunaongoza watu ndio kwamba zaidi ya wokovu wapokee pia baraka na majibu katika maisha yao hata wakiwa huku duniani, na zaidi ya hiyo pia wakaze bidii ndio kwamba wajipe makao bora zaidi mbinguni kwa mfano wa Yerusalemu pia.
Matthew chapter 11 verse 12 says, from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffers violence, and the violent men take it by force.
Ndio maana Mathayo 11:12 kasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata na sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watauteka.
When understood metaphorically, the spirit also has parts that function as the head, mouth, hands, and feet. These are the dragon, Satan, the serpent, and the devil.
Basi kama utaelewa kimafumbo, ni kumaanisha kwamba roho hizi zote, kama ni majoka na kama ni nyoka, kama ni ibilisi, roho hizi zote pia zinafanya kazi zikiwa na umbo la kichwa, mdomo, miguu na mikono.
Revelation chapter 12 verse 9 says, the great dragon was hurled down, that ancient serpent called the devil or Satan, who leads the whole world astray. He was hurled to the earth, and his angels with him.
Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9 inasema, lile joka kuu likatupwa, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi au Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika wake wakatupwa pamoja naye.
As I mentioned last Sunday, these forces cooperate in perfect unity.
Vile niliwaelezea Jumapili iliyopita, roho hizi ambazo zimetajwa zinafanya kazi kwa uwiano na muungano mkamilifu.
First, the head role in a person is played by the dragon and Satan. They control human thoughts, leading people into untruth, darkness, and worldly desires, causing them to commit unrighteousness and lawlessness, and ultimately making them oppose God.
Ni kumaanisha kwanza, anayefanya kazi yenyewe, kazi kuu zaidi ndani ya mtu Ni joka na shetani. Hao ndio wanafanya kazi yenyewe, kazi asili, kumaanisha wanatawala mawazo ya binadamu na kisha kufanya huyo binadamu aingie katika mambo yasiyo ya kweli, aingiwe na giza, aingiwe na tamaa za dunia, na hiyo yote imsababishe huyo mtu kutenda matendo ambayo yako kinyume na haki na kinyume na sheria ya Mungu, hatimaye ili wampinge Mungu.
Next, the serpent functions like the old serpent from Genesis chapter 3 that deceived Eve. It uses speech to plot schemes, craft cunning deception, and tempt people onto the path of destruction.
Na baada ya joka na shetani kufanya kazi hivi kupitia mawazo, ndipo hatua inayofuata nyoka ambaye tunamuita Ibilisi na ambaye pia tunamuita nyoka wa zamani, ambaye alianza kazi kwenye sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo na kisha kadanganya Hawa. Pale ndipo huyu anaingililia na kisha anatumia lugha, anatumia maneno, anatumia usemi kupanga njama zake, na anatumia udanganyifu wa hila na ujanja, ndio kwamba adanganye na kushawishi watu wachukue barabara ya kuangamia.
The serpent slithered into the church unnoticed, wandering among weak believers, whispering and gossiping, encouraging slander, and creating divisions. Through this, it forms the synagogue of Satan mentioned in Revelation chapter 2.
Na kisha huyu nyoka ambaye tunamuita Ibilisi, pale ndipo ananyemelea kwa unyamavu na kwa siri na kwa ujanja, ananyemelea na kuingia ndani ya kanisa bila hata kanisa kujua, na kisha anatangatanga kati ya waumini wadhaifu katika imani, kumaanisha ni wale ambao ni kunong'ona, ni kusengenya, kuhamasisha uchochezi, kufanya migawanyiko ndani ya kanisa. Anaingia kati ya watu kama wale, na kupitia watu kama hao huyu anajitengenezea sinagogi la shetani, vile imetajwa kwenye sura ya 2 ya kitabu cha Ufunuo.
Mark chapter 16, verse 18 mentions that one of the signs that follow believers is that they will pick up snakes in Jesus' name. This means that they will crush the synagogue of Satan through the word and the power of Holy Spirit.
Lakini ukasoma Marko 16 mstari wa 18, inataja kwamba mojawapo ya ishara ambazo zitafuata waumini wa kweli ni kama kushika nyoka katika jina la Yesu. Ni kumaanisha kwamba watashika nyoka, yani yule ibilisi, na watamponda-ponda, na kisha wataponda-ponda sinagogi la shetani kupitia neno la Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu.
I hope that there is no such a synagogue of Satan in our church. When two or three people or more gather and over trivial matters start gossiping about the church, complaining, forming exclusive groups, and acting in disobedience, there is the synagogue of Satan.
Natumai ya kwamba ndani ya kanisa letu hakuna sinagogi la shetani, lakini kama ipo na hatujaitambua na hatujui kutambua, basi hivi ndivyo utatambua. Wakati unaona watu wawili ama watatu ama zaidi wamekusanyika pamoja kwa ajili ya mambo madogo madogo, na kisha kuanza masengenyo na uchochezi na hila na kunungunika na kuunda, kutengeneza makundi ya kipekee ambayo si ya kawaida kikanisa, na pale wanaanza kuongea na kutenda kinyume na sheria na maagizo ndani ya kanisa, basi hiyo ndio inaitwa sinagogi la shetani.
Now that I'm explaining the world of evil spirits in detail, do not be deceived like Eve, who was tricked by all the serpent. If there is a serpent that has secretly crept into your heart, your home, or your church through Satan's schemes, I urge you to completely drive it out in the name of Jesus Christ.
Na kwa vile kwa sasa niko katika hatua ya kuelezea kuhusu ulimwengu wa roho waovu kwa undani zaidi, na kusihi tafadhali usiruhusu udanganywe vile Hawa, Eve, alidanganywa na ujanja na hila ya yule nyoka wa zamani. Tafadhali, tafadhali usiruhusu. Na kama pengine tayari nyoka alisha kuingia akakunyemelea kisiri ndani ya moyo wako ama nyumbani kwako ama hata katika kanisa letu kwa ujanja na siri na njama za shetani, basi nawahimiza ya kwamba mumufukuze katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
The serpent governs our tongues in this way.
Na hivi ndivyo nyoka hutawala ndimi zetu.
Imagine how a serpent flicks its tongue. It is constantly moving. Isn't that a disgusting sight?
Ukataka kuelewa, hebu fikiria, hebu imagine vile nyoka wa kawaida, yule mnyama, vile anapepesa ulimi wake kila wakati, na kupepesa ulimi wake hauna mwisho, anaendelea tu. Hata ukiwazia tu, kuwazia peke yake sinachukiza kabisa.
From a biological standpoint, a serpent's forked tongue flicks continuously because it functions like a sense of smell, helping it detect smells and assess its surroundings.
Kwa mtazamo wa kibiolojia, kisayansi ya biolojia, wanasema ya kwamba wakati nyoka anapepesa ulimi wake kila wakati bila kukoma, na ulimi wake unajua ni kama uma, ni kama fork, iko na midomo. Wakati anaipepesa pepesa, anafanya hivyo ndio ile kupepesa ndio inamsaidia aweze kutambua harufu, inamsaidia atambue harufu zote ambazo zinamkaribia pale.
However, when we observe it, doesn't it appear as though the serpent is mocking or cursing others? That is why those who gossip must keep moving their tongues actively.
Ni mtazamo wa kibiolojia, lakini sahau na hiyo. Kikawaida tu ukiona nyoka vile anapepesa ulimi wake bila kukoma, ukaiangalia kwa mtazamo mwingine inakaa kana kwamba huyo nyoka anadhihaki, anakejeli, analaani watu. Na hivyo ndivyo wale ambao husengenyana na kuongea vibaya kuhusu wengine wanafanya vivyo hivyo. Ndio maana imekupasa ukomeshe ulimi wako, uinyamazishe na urudishe ndani kabisa.
The devil takes the thoughts of Satan or the whispers of the serpent and turns them into actions, evil, filthy deeds, and acts that go against human morality.
Tumesema ya kwamba shetani ndio anaanza kazi kwa mawazo, na kisha baada ya pale Ibilisi anachukua hatamu za kazi sasa, anachukua zile mawazo za shetani na kisha ananong'oneza mnong'ono wa nyoka, na kisha igeuze yale mawazo yote kuwa matendo, na kisha unajipata unafanya matendo maovu, machafu na mabaya, matendo ambayo hata yako kinyume na maadili ya binadamu wa kawaida.
When we look at the world today, we see countless acts that can only be described as the work of the devil.
Tukatazama hali ya dunia hata siku ya leo, matendo mengi ambayo tunaona hata yasiyohesabika yanaweza elezwa tu kama kazi ya Ibilisi.
Slaughtering civilians in war, taking hostages, committing adultery and destroying families, kidnapping and imprisoning innocent people for ransom, leading people into addiction to alcohol and drugs, engaging in deception and trickery, filing lawsuits against each other, fighting and quarreling. All of these inhumane evils are the deeds of the devil.
Matendo kama hayo ya Ibilisi ambayo tunaona duniani siku za leo ni kama vile unapata watu wanachinja binadamu wenzao hata wakati wa vita, Ama wanachukua watu kama mateka na kuwafunga, ama unapata wanafanya uzinzi na kuvunja familia, ama unapata wanateka nyara na kufunga watu wasio na hatia kwa ajili ya kikombozi. Kikombozi inamaanisha kuitisha pesa ndio watolewe huru. Ama unapata wanaongoza watu juu hao wenyewe wamezama katika dawa za kulevya na pombe, wao wenyewe wanaongoza wengine nao waingie katika hizo tabia. Ama unapata wanajihusisha katika udanganyifu na hila. Ama unapata watu wanafunguliana mashtaka mahakamani ndio kwamba wamalizane. Ama unapata watu wanapigana na kugombana. Maovu haya yote yasiyo ya kibinadamu ndio tunaita matendo ya Ibilisi.
Thirdly, how can we break the joint operations of Satan and the devil?
Hebu tuchunguze sasa kipengele cha tatu. Tumeona jinsi shetani na ibilisi wanafanya kazi pamoja, hawaachani. Sasa swali ni tutavunja aje kazi zao?
Revelation chapter 20 verse 2 says, he seized the dragon, the ancient serpent, who is the devil or Satan, and bound him for 1,000 years.
Ufunuo sura ya 20 mstari wa 2 inasema, akalishika lile joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni ibilisi au shetani, akamfunga miaka 1000.
This verse states, he seized the dragon, the ancient serpent, who is the devil or Satan, presenting the dragon, the ancient serpent, the devil and Satan as if they are one being.
Mara tena chunguza mstari huo vile inasema ati akalishika lile joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni ibilisi na shetani. Vile inaelezea inaonyesha kana kwamba joka, nyoka wa zamani, ibilisi na shetani kana kwamba ni kiumbe kimoja.
However, in reality, the dragon, the ancient serpent, the devil, the Satan are not a single entity. They are described this way because they operate in perfect coordination, working toward a single goal with unity in thought and purpose, moving in a highly organized and cooperative manner.
Hata hivyo, kusema kweli, ukweli halisi ni kwamba joka, nyoka wa zamani, ibilisi, shetani, hao wote si kiumbe kimoja. Imeelezea hivyo ni kwa sababu hawa wote wanafanya kazi katika uwiano mkamilifu, yani wanasikilizana vizuri, kwa sababu katika kazi zao lengo ni moja tu, ya kwamba waungane katika wazo moja na kusudi moja, na hata wakifanya kazi wanafanya kazi kwa mpangilio wa hali ya juu, kisahihi na kwa uwiano wa hali ya juu sana.
Among them, Satan and the devil work together, moving between the spiritual realm of heaven and the physical realm of earth, launching joint operations to deceive, steal, kill, and destroy humans most effectively.
Na kati yao, hebu niseme kuhusu shetani na ibilisi. Hawa wanafanya kazi pamoja kabisa kabisa, na wanatembea tembea, kutangatanga kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kimwili huku duniani, ni kutembea kurudi kwenda kurudi, na huku wanabadilishana akili zao. Wewe mbinu yako ni gani? Leta. Mbinu yako ni gani? Leta. Wanajumuisha pamoja, ndio kwamba wadanganye, waibe, waue na waharibu binadamu wote na wafanikiwe vilivyo.
To explain how Satan and the devil collaborate in tempting the bringing trials upon God's children and mankind, let's use a radio broadcast analogy.
Ndio kwamba niwaelezee jinsi gani shetani na ibilisi wanajumuika pamoja katika kushawishi na kuleta majaribio juu ya watoto wa Mungu ama binadamu. Hebu nitumie mfano wa kufananisha wa kituo cha usambazaji wa mawimbi ya redio.
Imagine that Satan's radio station is broadcasting in the air.
Just as a radio station transmits frequencies over the airwaves, Satan scatters untruthful thoughts from Lucifer and the dragon like radio waves throughout the air.
Jaribu kuimagine, achana na redio zetu huku. Sasa imagine kuna stesheni ya redio ya shetani iko pale juu hewani, anapeperusha kila kitu chake pale juu. Inakuwa ni hivi, vile tu redio za huku duniani stesheni zao zinasambaza mawimbi kila mahali hewani, naye shetani pia anasambaza mawazo yote yasiyo ya kweli, na ujue wanatoa mawazo haya yote kutoka kwa majoka na Lucifer. So wakizipokea kutoka kwao wanazisambaza kama mawimbi ya redio kwenye hewa yote wanasambaza.
To listen to Satan's broadcast, one must have an antenna that can receive the signals of untruth that Satan has spread.
Na ndio kwamba mtu aweze kusikia redio ya shetani, inabidi huyo mtu awe na aerial antenna ambayo itapokea mawimbi ya mambo yasiyo ya kweli ambayo shetani ameeneza hewani.
What is this antenna?
Na hiyo aerial ama antenna ni gani?
It is the untruth hidden inside a person's heart.
Ni yale mambo yasiyo ya kweli yaliyojificha kabisa ndani ya moyo wa binadamu.
If a person's inner frequency aligns with Satan's broadcast of untruth, the antenna of untruth in their heart will receive Satan's thoughts and wickedness, filling their heart with evil.
Vile tu redio za huku duniani inabidi frequency fulani iingiane na ile umetune kwenye redio yako ndio usikie ile station ya redio. Vile vile kuna frequency ya mambo yasiyo ya kweli ndani ya moyo wa mtu. Basi kama itaingiana na frequency fulani ya mambo yasiyo kweli ambayo yamesambazwa na shetani hewani, pale ndipo ile antenna yako ya yale yasiyo ya kweli itapokea, itanyonya mawazo yasiyo ya kweli na uovu wa shetani, na kisha itajaza ndani ya moyo wako ijae kabisa.
There are many types of untruthful thoughts in people's heart, but his emeritus senior pastor taught that to stand firmly on the rock of faith, which is beyond the middle third level of faith, a believer must cast away 9 sinful natures.
Kuna juu nimeongea kuhusu mambo ama mawazo yasiyo ya kweli yaliyo ndani ya mtu yanatumika kama antenna ama aerial. Mchungaji mkuu mtangulizi alituelezea kwamba mawazo ama yasiyo ya kweli ndani ya mioyo yetu ni mengi kabisa, lakini alitufunza ndio kwamba mtu isemekane amesimama katika mwamba wa neno la Mungu ama mwamba wa imani ambayo imepita katikati ya ngazi ya tatu ya imani. Alituambia kwamba pale inabidi mtu yeyote yule atupilie mbali maovu 9 makuu.
Now checking your heart, repeat my word.
Hebu chunguza moyo wako sasa. Hebu ukiangalia maneno haya,
First is anger.
hebu turudie pamoja. Ya kwanza ni hasira, anga. Sema anga.
Second is ill feelings.
Rudia ill feelings.
Third is hatred, envy, and jealousy.
Hatred, envy and jealousy.
Fourth is lies and deceitful hearts.
Lies and deceitful hearts.
Fifth is judgmental attitudes.
Judgmental attitudes.
Judgmental attitudes. Criticizing others.
Yes.
Okay. Sixth
Kushutumu watu.
is compromise and changeability.
Compromise and changeability.
Seventh is adultery or sensual desire.
Adultery or sensual desire.
Eighth is greed, selfishness, and covetousness.
Greed, selfishness and covetousness.
Ninth, the last one is betraying heart.
Ya mwisho, betraying heart.
Before we stand on the rock of our faith, this kind of the representative ill feelings, these 9 feelings always stay in our heart.
Kama mtu hajasimama katika mwamba wa imani, basi haya maovu ni mengi, lakini haya ndio ya kuwakilisha makubwa zaidi, ujue bado yako ndani ya moyo wako, ndio maana hujasimama kwa mwamba wa imani.
If one fails to remove these 9 sinful natures, they function as antennas, then pick up the evil thoughts scattered by Lucifer and the dragon.
Sasa ikiwa mtu atakosa kuondoa maovu haya 9 ambayo nimetaja, basi yale maovu kila moja yao itageuka, itakuwa ni kama antena aerial yako, na hiyo ndio itapokea maovu yanayofanana nayo ambayo Lucifer na majoka kupitia shetani wamesambaza hewani.
For example, if someone still harbors a lying and deceitful heart, this untruth inside them acts as an antenna that picks up Satan's broadcast or lies and deception.
Kwa mfano, kama bado mtu amebeba moyo wa uongo na udanganyifu ndani yake bado upo, hata kama haionekani, basi hiyo ambayo si ya kweli inafanyika kuwa aerial na antena yake, na hiyo ndio inatafuta mambo mengine ya uongo na yasiyo ya kweli ambayo yamesambazwa na shetani hewani, kisha juu inaingiana, ni uongo na uongo inaingiana, inazidi kunyonya na inajaza ndani ya moyo, unajazwa na uongo na yasiyo ya kweli.
If this person faces a situation where they are held unaccountable for their actions, even though they are responsible, they will instinctively say, I didn't do it, lying to escape blame and deceive others.
Na pale ndipo mtu kama huyo juu ako na uongo ndani yake, na hiyo uongo ni kama aerial, imezidi kunyonya uongo mwingine juu, imesambazwa na shetani, so amejazwa na uongo. Ndio ikifika hali fulani huyu mtu amekamatwa, kwa kweli kuna makosa amefanya na inaonekana wazi na anahusika, anajukumika, lakini juu amejazwa na uongo zaidi na zaidi, utapata kwa ujasiri tu anasema mimi sikufanya na sijui, na pale anadanganya ndio kwamba ahepe kulaumiwa na atazidi kudanganya.
At the moment, the frequencies of Satan's lies and deceit match the frequencies of untruth within that person, and the connection is established like sparks igniting between two charged wires.
Na basi pale nikaongea kifizikia, ni kumaanisha sasa wakati huo kitu ambacho kinakuwa kimefanyika ni kuna frequency. Unakumbuka frequency za radio? Sasa frequency za uongo ambazo shetani amesambaza kule juu hewani na frequency za uongo ambao uko ndani yake zinaingiana na basi zinashikamana vizuri. Sasa pale inakuwa ni kana kwamba umeshikanisha waya mbili za moto na kisha moto ukalipuka.
As a result, Satan intensifies the deceit in their heart, pushing them to lie even more to cover up their previous lies. Eventually, their desire to deceive others for personal gain grows stronger and stronger.
Na matokeo yake unapata shetani naye hata simama, atazidi kuchochea uongo ndani ya moyo, anazidi kuongeza kuongeza, kusukumia hadi ijae, na pale atakusukumia ndio kwamba uendelee kudanganya, juu ile kudanganya ndio itafunika zile uongo zingine. So utapata uongo unazidi kufunika uongo, uongo na kuendelea, na pale hatimaye yule mtu atajazwa tu na hamu na haja ya kwamba kila wakati ni kudanganya, kujitafutia manufaa.
At this moment, the devil who roams around seeking someone to devour notices such a person and swallows them whole. Eventually, this person continues lying to deceive others until they ultimately face ruin and destruction.
Sasa shetani anafanya hivyo ndio ujazwe kabisa na uongo, ujazwe kabisa mpaka sasa uwe ni uongo mwenyewe. Na hii ibilisi, kumbuka Biblia inasema anazunguka zunguka akitafuta mtu wa kumeza, yaani mtu amejazwa hivyo na uovu. So akipata mtu aina hii amejazwa na uongo kabisa, ibilisi anamchukua na sasa anamsukuma, ndio kwamba ile uongo sasa ingie kwa matendo kabisa, na anazama kabisa katika uongo, na maisha yake inakuwa ni uongo uongo mpaka aangamie.
1 Peter chapter 5 verse 8 says, "Be alert and of sober mind. Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion, looking for someone to devour."
Ndio maana Petro wa kwanza 5:8 imetutahadharisha ikisema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ili ammeze.
There are also those whose hearts still harbor the sins of adultery and sensual desire, and this functions as an antenna for Satan's influence.
Hiyo ni mfano wa uongo, lakini bado nikiongea mfano mwingine, kuna wale ambao bado wamebeba hisia ama dhambi za uzinzi, dhambi za uasherati, tamaa ya uzinzi, na juu bado wako nazo, zinaendelea kutumika ndani yao kama aerial ya kuvuta ushawishi wa shetani.
When such a person looks at someone of the opposite gender and harbors lustful thoughts, they connect to the evil adultery frequency that Satan has scattered in the air. At that moment, sparks fly, and Satan intensifies the desire, causing their lust to swell even more.
Mtu aina hii ambaye bado amebeba tamaa ya uzinifu ndani yake ni mtu ambaye akaona tu binadamu mwingine wa jinsia tofauti na yake, pale zile mawazo ya uasherati zinamuinuka, na wakati huo zinapomuinuka, kuna uovu unaoitwa uasherati ambao umesambazwa hewani na shetani, zinaingiana na uovu wake huu na kisha zinashikamana, na pale ndipo moto unawaka. Na juu moto umewaka, naye shetani anachochea zaidi ile tamaa na anasababisha ile tamaa izidi kufura na kufura na kufura.
Then the devil, who is constantly searching for someone to devour, noticed them.
Na kisha ujue ibilisi bado ni wa kuzunguka zunguka akitafuta watu aina hiyo, na akipata mtu kama huyu amezidiwa na hizo tamaa, pale anamchukua na meza.
To completely consume them, the devil agitates and inflames their adulterous thought even further, pushing them to approach the person they are tempted by, start conversations, send notes, make phone calls, flirt and seduce.
Na pale ibilisi akishakutambua, si atakumeza mara hiyo hiyo, hapana, ni mjanja. Kwanza atakuongezea mawazo ya uasherati zaidi ndio zikulemee, na zikishakulemea pale ndipo utatafuta yule mtu uliyemuona aliyekushawishi, na pale utajaribu umshawishi zaidi, ndio utaanza kumtumia maujumbe za kushawishi, utaanza kumpigia simu ukichokora moyo wake wa uzinifu ndio uingiane na wako, na kisha utamdanganya, na pale ndipo sasa yule ibilisi atakumeza kabisa kabisa.
Eventually, they fall into the sin of adultery. Their family is broken. They are cast out from society, and they are forsaken by God.
Hatimaye utajipata umeangukia dhambi ya uzinifu yenyewe ya matendo sasa. Na pale kama we ni mtu ulioleka, utakuwa umeharibu familia yako, na kama ulikuwa katika jamii utakuwa umepotea, utatupwa nje ya jamii, kumaanisha watu watakudharau, watakudhihaki, na zaidi ya hiyo utachukiwa, yani Mungu atakukataa.
But no matter how much Satan spreads untruthful thoughts like radio waves in the air, if there is no antenna, it is impossible to receive the transmission, just like how a radio cannot pick up signals without an antenna.
Lakini kuna jambo moja unafaa ukumbuke kabisa, hii ni ya maana kabisa. Vile tu radio bila antena, bila aerial yoyote, hata kama uko na radio na hata kama mawimbi ya radio imesambazwa kila mahali, hauwezi pokea, hauwezi sikia radio. Vile vile hata kama shetani kwa sasa amesambaza mawimbi yake ya uovu kila mahali, kama mawimbi ya radio amesambaza kila mahali, bora tu huna antena ya kupokea maovu haya, hakuna vile utapokea usambazaji wa mawazo na hisia za yule shetani.
Likewise, if you do not have an antenna of untruth in your heart, Satan and the devil cannot tempt, test, or attack you.
Vile vile kama utakosa kuwa na antena ya mambo yasiyo ya kweli, inaweza kuwa ni antena ya uzinifu, antena ya uongo, yoyote, bora tu umeikosa, hauna, umeitupilia mbali, pale shetani na ibilisi hawawezi kabisa kukushawishi, hawawezi kukujaribu na hawawezi kukushambulia.
Therefore, the key to breaking the schemes of Satan and the devil is to remove all untruthful thoughts from your heart.
Basi ni kusema ya kwamba siri na ufunguo wa kuvunja na kupondaponda njama zote za shetani na ibilisi ni moja tu: ng'oa yote yasiyo ya kweli ndani ya moyo wako.
You must remove the antenna, plug out the antenna of untruth, and install the antenna of truth. Remove the antenna of evil and plant the antenna of blessings. Plant the antenna of answered prayers. Plant the antenna of gratitude. Plant the antenna of prayer.
Ni kumaanisha lazima ung'oe antena zako zote, kumaanisha ng'oa antena ya mambo yasiyo ya kweli na uweke antena ya mambo ya kweli. Ng'oa antena ya uovu na kisha uweke antena ya baraka. Ng'oa antena ya kukosa maombi na uweke antena ya maombi yanayofaa majibu. Pale pia uweke antena ya shukran, antena ya maombi na antena ya kushukuru katika hali zote.
By connecting to God's word, listening to the voice of the Holy Spirit, praying and obeying, may you break the schemes of Satan and the devil, bear the fruit of the Holy Spirit, and reap the blessings and answers of God.
Basi naomba ujishikanishe na neno la Mungu, usikie sauti ya Roho Mtakatifu na uombe kwa bidii zaidi, uwe mtu mtiifu wa kutii maneno yote ya Mungu, na kwa kufanya hivyo naomba ya kwamba utavunja na kupondaponda njama na hila zote za shetani na ibilisi, na kisha uzae matunda ya Roho Mtakatifu, na kisha ujivunie baraka na majibu kutoka kwa Mungu.
Now, conclusion.
Hebu nitamatishe
Today's scripture verse 18 says, and pray in the Spirit on all occasions with all kinds of prayers and requests. With this in mind, be alert and always keep on praying for all the Lord's people.
katika sura ya andiko la leo, kashuka chini mpaka mstari wa 18, nasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
As Prophet Samuel said in 1 Samuel chapter 12 verse 23, never commit the sin of ceasing to pray.
Basi kama vile Nabii Samueli aliandika kwenye Samueli wa kwanza 12:23, kusiwe na yeyote hapa ambaye atatenda dhambi la kukosa maombi ama dhambi la kukoma na kuacha maombi.
Because only through prayer can these evil spirits be subdued.
Ni kwa sababu ni kupitia maombi peke yake ndipo tutatawala na kushinda roho hawa waovu.
Mark chapter 9 verse 10 to 9 says, Jesus replied, this kind can come out only by prayer.
Ndio maana Marko 9:29 inasema, na Yesu akawaambia aina hii, na tafsiri nyingine ya Swahili inasema pepo aina hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba.
Pray constantly without stopping. As a habit, pray with all your heart and effort, sweating in devotion.
Na si maombi hivi hivi ya kuonyesha tu, ni maombi isiyo na kukoma, yani unaendelea kama tabia na desturi yako. Maombi imeingia katika maisha yako, na hata uombapo, omba kwa moyo wako wote, bidii yako yote na jasho ya jitihada ya maombi.
When you pray with the heart full of love of God, with an uncontrollable desire to pray, you will be filled with the inspiration and the presence of Holy Spirit.
Na wakati unaomba huku umejazwa na moyo uliojaa upendo wako kuelekea Mungu, basi pale hakuna mtu atakuzuia kuomba. Haja yako ya kuomba haitazuilika, na pale utajipata umejazwa na msukumo, mjazo na uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako kila wakati.
The grace and power of God will come upon you, and the evil sinful nature within you will disappear, along with the antennas of untruth inside you.
Na pale utajipata neema na nguvu za Mungu kutoka juu zitakushukia, na zikikushukia kikawaida tu kivyake tu, asili zote za uovu na dhambi ndani yako zitayeyuka na kupotea, pamoja na antena zote za mambo yasiyo ya kweli ndani yako yatayeyuka na kupotea kabisa.
Once the antennas of untruth are removed from your heart, even if Satan tried to work, there will be no sinful nature within you to accept it, so Satan cannot enter.
Na bora tu antena za yasiyo ya kweli yataondolewa moyoni mwako hivyo kupitia maombi. Sasa ikafika ni pale hata shetani ajaribu aje, hata afanye kazi kiasi gani, kwa sababu hakuna uovu ndani yako ya kupokea ushawishi wa shetani. Shetani atajaribu yake yote, lakini hatawahi kukuingia.
Since Satan is rejected, the devil also cannot work.
Na sasa juu shetani amekataliwa, amezuiliwa, hawezi kukuingia, automatically ibilisi hawezi fanya kazi.
James chapter 4 verse 7 says, "Submit therefore to God, resist the devil, and he will flee from you."
Ndio maana Yakobo 4 mstari wa 7 inasema, basi mtiini Mungu. Kwa tafsiri ingine, basi mujisalimu kwa Mungu, mpingeni yule ibilisi naye atawakimbia.
By doing so, may all of you completely break the schemes of Satan and devil, always be victorious in everything, and live a life full of grace, blessings, and divine power in your family and business.
Basi kwa kufanya hivyo, naomba kila mmoja kikamilifu, usivunje ndogo ndogo, vunja vunja kabisa hila na mbinu zote za shetani na ibilisi, na kila wakati na katika kila kitu uwe mtu mshindi wa kufanikiwa, uishi maisha yaliyojazwa na neema, yaliyojazwa na baraka, yaliyojazwa na nguvu za kiungu katika familia yako na biashara na kila kitu.
I bless you in the name of the Lord.
Baraka hiyo muipokee katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
This concludes today's sermon.
Basi pale ndipo tamati ya ujumbe wa leo.